Mpira wa soka nchini wakati wa mwenda zake Austine Oduor wamelimbikizia mwenda zake sifa tele kwenye safari yake ya mwisho katika kijiji cha Mamboleo Makunga, eneo bunge la Navakholo, ambapo amezikwa hii leo. Wachezaji hao wakiongozwa na Sammy Omollo, Pamzo na Washington Muhanji wamesema kuwa Oduor aliwasaidia pakubwa kucheza na hata kuimarisha mpira wa soka humu nchini, wakisema kuwa wamepoteza mtu wa maana kwa jamii na hata kwenye masuala ya michezo. Hata hivyo, wamelaumu serikali kwa kuwatelekeza wachezaji ambao wameletea taifa hili sifa sihaba, huku wakitaka watakaochaguliwa kwenye uchaguzi wa FKF nchini na ambao umeahirishwa nchini kuimarisha michezo nchini.
Austine coached me briefly when I was in Gor Mahia, but sadly he left, and we had to get another
Asante. Watu wa Ngoni hamjambo?
Samahani kidogo, Bwana Indakwa kutoka Ministry of Sports namhitaji hapa kwa sababu yeye ndiye anawakilisha.
coach. But he was a very strict guy, very, very strict guy.
Wageni njoo, mwenyeji apone.
Yet yeye alitakana apewe kitu kama head of state commendation, ile wakipata at least pesa marupurupu za kila mwaka, kila mwezi akiwa nyumbani kwake.
Msije alafu tutatoa mbusi wetu mbele yenu. For today we want to settle our dear brother in
Austine has been a good example to us of how each and every one of us should live. He was a role model, not just as a soccer player, but a role model even in life, in old age, how we should live. He was extremely organized. Let us emulate Austine so that we live well with everybody that we interact with.
Lazima tuwe na some fund kama serikali ambapo wale legends ambao hawawezi kujimudu kimaisha tuone vile tunaweza kuingilia tuwasaidie. Nimepata kwamba kuna 4 legends ambao wako na shida, matatizo kidogo, sitawataja majina zao, lakini tumekubaliana na Bwana Walo kwamba sisi tukirudi kule kwa ministry tutaona vile katika hiyo fund ambayo sasa tutaianzisha tutaanza kuwasaidia namna gani.
Namna zaidi.